Maana nikiwaangalia wote hapa nyewe ni wafanya biashara.
Eh, Eh.
Hela ipo. Bwana, au ndio hiyo mnaosema ni kujitolea eh?
Sure.
Ni kujitolea.
Kuwa na moyo fulani hivi safi wa kutoa.
Okay.
Eh,
Kwa mnasema mnatafuta mitandaoni, kwa lazima niwe star hivi.
hapana.
Niwe najulikana sana mjini hapa.
Hapana.
Jamani nikiwaangalia nyewe mnajulikana.
Hapana, sio lazima uwe unajulikana.
Basi tu ni redio watu hawaoni, lakini ni watu ambao mnafahamika.
Eh. YouTube wapo watawaona hapo YouTube.
Okay, kwa hiyo hivyo bado watu wanahitajika kuna nili.
Ndiyo.
Ili charity yenu inafanyika siku gani?
Charity yetu kwa sababu ni mara ya kwanza na ni kikundi kipya. Kwa hiyo tarehe 6, maana si tulipanga twende tarehe 8 ambayo ni weekend, lakini wao kule maana tunaenda Ikelu, wa Ikelu wao ndo akasema kwamba inabidi twende tarehe ngapi? Tarehe 6.
Tarehe 6.
Ehe.
Okay.
Na watu ambao umewatarget wenye uhitaji maalum umesema ni watoto yatima ama ni kina nani?
Ya, ni watoto yatima.
Okay.
Pamoja na ni watoto yatima pamoja na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu.
Why watoto yatima?
Yaani hii tumeifanya kwamba sio kwamba itaishia Ikelu tu.
Yeah.
Yaani Ikelu ndo tunapoanzia. Ila tutakapoendelea tutazunguka mashuleni huko, mashuleni huko kuna watoto ambao wanahitaji maalum, hawana wazazi, wengine sio kwamba wanao wazazi lakini wana mazingira magumu.
Okay.
Kwa hiyo itabidi twende mashuleni, tupite mitaani, tuangalie watoto wale wenye mahitaji maalum.
Okay.
Nitakuwa endelevu, sio kwamba tutaishia ni Ikelu tu.
Unajua kwa mimi ambaye ndo mgeni hapa mjini, nikisikia Ikelu najua bwana Ikelu hospitali. Sana waza hospitali watoto yatima. Ikelu sehemu gani?
Ni pale Ikelu Orphan Center, kituo cha watoto yatima.
Ni kituo cha watoto yatima.
Ndiyo, ndiyo.
Okay. Kwa mna target ya kwenda na nini? Sasa unajua watu wakianza kusikiliza, kumbe ni watu wengi ambao ndo mnataka kupeleka hayo mahitaji maalum kwa watoto yatima. Why mko hapa? Yaani ndo watu wanategemea kujua kwa nini sasa mmekuja El Olama, mmekuja The Bay Cabin kuliongelea hilo. Mnahitaji kupushiwa au tu watu wawasindikize siku hiyo kwa ajili ya kupeleka hivyo vitu, au mnawahitaji watu kwa ajili ya kukamilisha vitu vya kupeleka?
Kiufupi tunahitaji kupushiwa, tunahitaji support. Sio kama tu kwa ajili ya siku hiyo. Hata kama ikiwa ni siku endelevu na nini, lakini tunahitaji support. Tunahitaji pia watu wajue, maana unajua kuna baadhi ya watu ambao wanatafuta sana vikundi vya kujiunga kwa ajili ya kutoa misaada na nini, lakini wanakosa. Ndio maana tukaona tuje hapa tuongee na nyenye, mtusaidie kusambaza hichi kitu.
Okay.
Kama kuna mtu anawiwa kujitolea, basi anaruhusiwa kuingia na anaruhusiwa kutoa chochote.
Okay.
Unajua amegusia kundi moja muhimu sana eh? Ukiachana na watoto yatima kuna kundi la watoto wa mitaani pia. Tunaita kwamba wanakuwa hawana makazi maalum, si ndio eh?
Ndio.
Jukumu la kuwasaidia mnahisi kubwa zaidi ni la kina nani? Alafu mnahisi pia chanzo huwa ni kitu gani ambacho kinasababisha pia kunakuwa na hili kundi la hao?
Chanzo cha kupatikana hawa watoto wa mtaani ni huwa inatokana utaona
Inyanyue microphone tukusikie fresh.
chanzo cha kupatikana hawa watoto wa mitaani mara nyingi huwa inatokea, unaona pengine mtoto yuko nyumbani amekosa, yani kakosa mzazi mmoja, aidha kuna wale watoto ambao wanakuwa ni yatima wanalelewa na bibi, mwingine utaona yeye binafsi anajilea mwenyewe, ndo nadhani huwa wanatokana na
Sasa wale kuna utaratibu gani? Kwa mfano mkitoka hapo mnasema mnaanza pande za Ikelu eh?
yeah.
Kuwafikia sawa wengine pia ambao wako mtaani pale, kuna mkakati gani ambao mnaweza mkaufanya hapo? Kuna wengine wanajua wako tu mtaani eh?
Mi nahisi huwa wanafanya kwanza research.
Eh.
Mi nahisi wanafanya kwanza research kwa sababu let's say huwezi tu kuamua pap tunaenda Ikelu.
Ah. Eh.
Ikelu sehemu gani?
Yeah.
Ikelu kuna nini?
Ambao mnawakuta sehemu moja wako pale.
Ehe, mnawakuta sehemu moja. Na hata hayo mashule ambayo watakuwa wanaenda shule, unajua sio shule zote zina watoto wenye mahitaji maalum. Mfano kwa Dar es Salaam pale, shule ambayo mimi nimeisoma tulikuwa tunasoma na watoto au wanafunzi wenzetu ambao walikuwa na mahitaji maalum. Na ndio shule pekee ambayo mpaka leo Dar es Salaam mtu akiwaza lazima ahitaji ile shule kwanza.
Okay.
Inaitwa Uhuru Mchanganyiko. Kuna viziwi, kuna wasioona, kuna unaelewa zile. Kwa naamini hata wao watakuwa wanaenda kwa kuangalia kwanza nini wafanye na vitu kama hivyo, si ndio?
Yeah.
Ndiyo.
So mtu akitaka sasa kuleta hivyo vitu, kwanza niambie vitu gani ambavyo mnavihitaji?
Vitu ambavyo tunavihitaji, Ni vitu vingi.
Kama
Lakini kama mwingine ataweza akawa na nguo, labda pesa, mafuta, sabuni, ni za watoto.
nguo za watoto. Sawa.
Ehe, sabuni, mafuta, madaftari, peni.
Jamii asije akaenda nyumbani pale anaangalia hii jeans hainitoshi sasa hizi ndo niilete. Za watoto,
Sasa unajua nini?
Hapana.
za watoto.
Ni za watoto.
Afu pia hapo tungependekeza, mimi mwenyewe ningependa nguo yenyewe. Unajua kuna mtu anaweza kashaitumia nguo kaichoka, alafu ndo sio poa.
Iwe na ahueni. Inakaribia kuwa tambara la deki. Hapana.
Unajua ukitakiwa kutoa, toa kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda, si ndio?
Tena ikiwezekana nenda pale mtumbani, nunua mtumba safi, peleka, si ndio?
Nenda kanunue nguo nzuri. Yeah.
Ndio.
Okay, ehe. Nguo, pesa, madaftari.
Madaftari, peni, labda shati za shule. Unajua kuna wengine pale utaweza kaa labda shati za shule zimeshachakaa, shati za shule, masweta. Yaani kile Mungu ambacho atakubariki wewe kwamba utoe. Utoe kwa moyo.
Sabuni, sabuni hizi.
Ehe.
Kwa hiyo utoe tu. Hivyo vitu kwa mtu ambaye anasikiliza hapo saizi The Big Cabin, anavileta wapi?
Ataweza akavileta pale Letricia's Juice Point pale stendi mpya pale, au akaja hata pale maeneo ya kwa Lefa akaulizia kwa Witty Crochet akaleta.
Akapeleka kwa?
Witty Crochet au kwa Letricia's Juice.
Okay.
Okay.
Kwa Leti, eh?
Yeah.
Sawa, sawa, sawa.
Lakini unajua kuna umuhimu pia wa kuwa na mawasiliano, eh? Kwa mfano kuna mtu sasa hivi anasikiliza hapa juu hapo, inabidi awavutie waya kwanza ili
Hapa jui. Sisi ndo tunapojua kwa Leti.
Asije akajichanganya.
Yeah.
Kwa kwenye nyie hapo watatu, mmoja ajitolee kutoa namba ambayo itawarahisishia watu ambao wanasikiliza right now. Au DM, sijui, au mnaweza
Au Instagram, au kama namba inawezekana msala.
Instagram hapana kwa kweli. Watoe hata namba ya msemaji.
Okay. Sawa, sawa.
Mali ya watu, sema kutaja namba ya mali ya watu tena.
Ya wewe au ya huyu hapa.
Jamani, hizi namba ni za kutoa naomba nisisitize hapo, ni namba za kwa ajili ya kutoa msaada. Kama kuna kitu unataka kupeleka, ndio unauliza jamani mko wapi, nilete sehemu gani.
Msianze mambo mengine bana hizo kwenye hizo namba.
So tena bwana, nilikusikia kwenye redio, sauti yako nzuri, unapatikana wapi?
Kwa sio poa, sio poa.
Tutaki hayo mambo. Namba ya nani? Au nitoe namba yangu basi.
Okay.
Hapana.
Basi sawa, ehe. Mimi natania tu, maana mimi kwa kweli mimi vitu vikiletwa hapa.
Itakuwa mtafutano.
Nitawaita tu Sinju na Jama, njooni jamani. Sabuni kadhaa kafue nyumbani. Ehe.
Yeah. Endapo mtu utakuwa umeguswa kuleta mchango wako ili tukashiriki, aidha sio mchango tu, ukiona chochote kitu kama chumvi, sukari, nguo, yani chochote kile utakachobarikiwa.
Chochote.
Pia hata usipobarikiwa kutoa chochote, tunajua moja kwa moja hatuwezi kuwa wenyewe. Kufika kwako sisi Makambako hapa ni tuko wengi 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 sana jamani. Na nyinyi mlioko nje ya Makambako mnaweza mkashiriki, kushiriki, tunasaidiana pale kuwaona wale watoto wakapata faraja.
Ndio.
Namba ambazo unaweza kutoa mchango wako ni 07 45 62 59 89.
07 45 62 59 89.
Narudia tena ni 07 45 62 59 89.
Rudia.
Pia unaweza ukafikisha mchango wako ofisini kwetu ni Letricia's Juice Point tulioko Makambako, stendi mpya.
Stendi mpya.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa mtu akifika pale stendi mpya akiuliza kwa Letricia's wapi, analeta tu mzigo wake vizuri.
Yeah.
Na namba ndo hizo zimetajwa. Mimi niulize moja tu kwa upande wangu mimi hilo ni la mwisho, sijui ndugu zangu.
Okay. Yeah.
Unajua kama vijana, mimi kiukweli, yani vijana mimi naona for example mimi sasa huyo, kuna sehemu tu ukiniita hivyo nakuwa mwepesi. Yani oya, kiwanja gani?
Mimi nakuelewa.
Huyo hapa nishafika, unaelewa? Lakini ukianza kuniambia kuna mchango sijui nini, acha tu mchango wa charity, hata mchango wa harusi nawaza kwani huyu vipi anaolewa yeye, kwani atutese?
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Sure.
Nawaza kwa watu, kwa hawa mabinti ambao mimi nawaona hapa, vijana wenzangu kabisa, unaelewa? By the way, baadaye kupitia El Olama pages mtawaona.
Okay.
Nimewaza yani Mmewezaje kuingia kwenye issue kama hiyo ambayo kwa vijana inakuwaga ni ngumu sana?
Yeah.
Unaelewa? Inakuwaga ni ngumu.
Unajua
Mtu anawaza charity, mbona kama hela yangu nyingi sana itatoka hapo.
kabisa.
Nimewaza yani ambaye
Wengi watapanga sana event za kwenda kula bata sijui wapi, unajua eh?
nawaza mtu ambaye mlikaa naye chini akawaelekeza bwana hili jambo sio gumu, ni rahisi. Alafu tena mmetafutana vijana ambao mimi naamini vijana sisi ndo wagumu kweli kwa kushiriki vitu kama hivyo. Hivyo vitu unawaza hivi vya watu wazima fulani hivi.
Yeah.
Ambao washastaafu huko ndo waanze kutoa misaada, wajitengenezee neema kwa Mungu ambayo unaelewa?
Kesho yao huko.
Wajitengenezee kesho yao mapema. Nyie kama vijana mliwezaje kushiriki kwenye issue kama hizi za charity?
Yeah, okay. Cha kwanza kabisa tunapenda kumshukuru kaka yetu Malia Watu. Yeye ndo mtu ambaye ametuhamasisha sana. Hilo wazo hatukuwa nalo sisi. Yaani kwanza hatujai kuwaza. Kama mimi sijai kuwaza kabisa. Lakini kutokana na kaka yetu akatuhamasisha kwamba ndio hivyo tu, sisi ni wazazi.
Ndio.
Kuna leo na kesho. Hata watoto hawakupenda kuwa yatima.
Ni kweli.
Hawakupenda kuwa watoto wa mtaani, lakini imetokea. Wengine kutokana na migogoro ya wazazi ndio watoto wamekuwa mtaani, kutokana na wazazi kufariki ndio hivyo wamekuwa yatima. Kwa hiyo na sisi ni wazazi wajao. Tunatakiwa tufanye kitu ili na sisi hata baadaye kitokea.
Okay.
Unajua wema ni akiba, eh?
Kabisa.
Wanakuambia wema ni akiba na ubaya ni akiba. Kila kitu unachokifanya duniani kina akiba yake. Kwa hiyo ndio maana na sisi akatuelimisha, tukasema mbona kitu tunaweza hiki.
Okay.
Tukiamua tunaweza, sisi vijana tukiamua tunaweza. Kwa hiyo ndio hivyo ametuelimisha, tumekaa na sisi tukaongea, tukakubaliana.
Sawa.
Ndio hivyo tukajikuta tumeweza kabisa.
Sawa sawa. Letricious, ulikuwepo kwenye kamati ya usiku wa mwanamke wa viwango. Unajua zile tulikuwa naye bwana, alikuwa mwanakamati mwenzetu huyu.
Okay.
Wewe ni mwanamke wa viwango.
Na mwanamke wa viwango kabisa. Na jambo likafanikiwa, tunashukuru Mungu.
Yeah.
Ila halikwenda hivi hivi, changamoto tukabaki nazo kama wanakamati.
Okay.
Unaelewa, tulikufa nazo kiume.
Ndio.
Sasa kwenye hili pia Letricious, kwenye hii charity ambayo upo, kuna changamoto zozote ambazo pia mnakutana nazo? Unajua jambo liwe kubwa, dogo, la heri, la shari, lazima kuna wale wapinga watu ambao kila kitu wao wanapinga tu, hii hamwezi kutoboa hii. Charity kitu gani? Unajua zile. Najua mtakuwa tu mnakutana nazo. Changamoto gani mnakutana nazo kuona kabisa bwana kuna watu wanataka kutufelisha, lakini kwa jina la Mungu tutatoboa?
Kabisa.
Kwa upande wa changamoto, kwa upande wa kwangu mimi sijaona kama kuna changamoto yoyote, sababu yani hii charity sio kusema tumeianzisha sisi, no, ni kwa ajili ya watu wa Makambako wote.
Wote.
Yeah.
Okay.
Kwa ajili ya watu wa Makambako wote, pia ni kwa ajili ya ambao watahitaji kushiriki pia, hata sio wa Makambako. Maana tuliona tukisema ni watu wa Makambako tu, ina maana kuna mtu ambaye yuko mbali atashindwa kushiriki, sababu tayari kuna vitu pale vinamfunga, atajiona kusema mimi mbona sio wa Makambako. Yeah.
Okay. Na nimalizie hapo, au kwa sababu au kwenye hilo group watu ambao mko nao wale wanaopinga pinga wale, mkaona ili mambo yasiwe magumu, hebu na nyewe mjoin the team alafu muone kama mnaweza mkapinga au la.
Hapana.
Amna.
Hapana.
Okay.
Hakuna waliopinga, sababu hilo ni jambo la baraka. Yaani yeyote atakayeguswa hivyo.
Yeah, alifanikisha tu.
Ndio.
Tarehe ngapi tena charity tunaenda kuifanyia Ikelu?
Tarehe 6.
Tarehe 6 mwezi wa 6.
Ndio.
Zimebaki siku chache sana, almost wiki mbili.
Yeah.
Jambo lio limeenda kufanyika.
Yeah.
Okay. Kila mmoja kwa nafasi yake, chochote cha kuambia watu ambao wanawasikiliza right now.
Unajua kuna mtu mwingine kabla hajafika huko Shiva. Kuna mtu mwingine anasema, "Eh, sasa hichi kikundi," kuna mtu ameuliza huko. Anasikia wanawake tu kwamba mpo wanawake tu labda.
Hapana, hatukuwa wanawake tu. Tulikuwa tupo na kaka yetu Malia Watu, lakini
Mwenye wazo tu mwenyewe ni mwanaume tayari umesikia mali yake.
Yaani hapo alivyosikia wanahisi labda wengi wanaweza kawa ni nje ya mali ya watu.
Walokuja hapa.
hapana, wanaume pia wapo wengi wengi wa kutosha. Lakini mtu ambaye ndo ilibidi awe aje hapa ili kuwa kama msemaji mkuu amepata dharura dakika za mwishoni kabisa.
Msemaji. Dharura. Dakika za jioni.
Okay.
Okay.
Haina noma bana. Kama kuna chochote pia mlikuwa mnataka kumalizia hapo eh?
Sawa.
Si ndio eh? Yeah.
Kila mtu kwa nafasi yake kuhusiana na hii charity sasa.
Labda kama una wito pia kwa kijana ambaye anasikiliza sasa hivi radio.
Sio tu kijana, matajiri wa mjini. Huu mji una matajiri wengi.
Wengi sana.
Na matajiri wengi sana.
Yeah.
Akajitolea gari ya kubebea vitu.
Amen.
Au mwenye duka lake. Nini tunahitaji? Store.
Yeah.
Mwenye store yake ambayo ina mazagazaga, mavyakula nini.
Sure.
Ina matajiri huu mji, eh? Kila mtu kwa nafasi yake.
Kuongea sasa na watu ambao wanatusikiliza right now, ambao wanatuona kupitia El Olama pages baadaye.
Sawa. Kitu ambacho tutaweza tukawaomba, tunawaomba sana watushike mkono. Sisi ni vijana wadogo kabisa na wakubwa.
Ndio. Wadogo wadogo. Wabichi.
Tunaomba watushike mkono.
Ndio.
Pia hata hapa El Olama kama mnaweza pia mtushike mkono.
Jambo letu hili.
Mchungaji Mkane pia tunamuomba popote alipo atushike mkono,
Ameguswa.
Okay.
aguswe.
Ameguswa.
Maana kutoa ni moyo, sio utajiri.
Kabisa.
Yeah.
Ni hayo tu.
Sawa sawa. Ehe, mwingine. Kwa mchungaji hilo limeisha.
Amina.
Jamani, tunaomba, tunawaomba. Tumejitoa yani kusema kwamba vijana tunaweza. Hivi haya mambo unajua wanafanyaga watu wazima eh? Wa baba wa baba, wa mama wa mama, age go wale ndio wanafanyaga ya mambo.
Nimesema mimi. Ndio.
Lakini sisi vijana tukaamua tuamke.
Ehe.
Kwa nini haya mambo wafanye wazee wakati sisi vijana tupo?
Bado mpo?
Na ndo taifa la kesho.
Ndio.
Tuwasaidie hawa watoto. Tunaomba jamani, kokote mlipo mtushike, kwa maana sasa hivi bado ndo tupo kwenye michango, usafiri bado hatujapata. Mwenye usafiri anaweza akajitolea, jamani, nitachukua usafiri huu muende. Mwenye chochote kile tunaomba na tunawaombea, utakachotoa chochote Mungu akuongezee pale ulipopunguza maradufu.
Inshallah.
Tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Okay.
Sinju mwache kwanza Leti basi hapo aje kuongea hapa na matajiri. Leti, cha kuambia watu ambao wanakusikiliza kuhusiana na charity yetu.
Mimi langu ambalo naweza nikawaambia jamani, sio kusema tu kwa dada tu. Hii charity kwenye hiyo grupu ni tuko wengi wengi sana. Alafu ni vijana wa kiume kwa wa kike pia.
Kwa kike.
Sisi ni kama wawakilishi tu ambao tumetumwa na grupu. Ndio. Yani ni wakilishi, sisi ni wawakilishi ambao tumetumwa na grupu.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tunawaomba jamani, sisi kama wawakilishi tumekuja hapa tunaomba michango yenu. Hata kama huna mchango pia shiriki. Yani ukiguswa, ukiona umeguswa, yani Mungu kakugusa kwa namna moja au nyingine, tunaomba jamani, watoto wale wanahitaji, yani wanahitaji zaidi msaada wenu nyinyi. Tukapeleke tabasamu kwa watoto. Yeah.
Sawa, kuna mtu ambaye anaomba ni muhifadhi hapa, alikuwa anauliza kwamba au ni vijana, mimi nitaamini vipi kama kweli kila kitu ambacho tunakitoa kinaenda sehemu husika? Hebu watu wenu hofu hapa watu kwamba bwana tunalifanya hili kwa moyo kabisa. Hatuna, wanasemaje, hatuna mbambamba.
Ujanja ujanja hapo hamna.
Hamna ujanja ujanja.
Kila kitu kiko sawa.
Yes.
Jamani, sisi tunaomba mtuamini. Mtuamini, yani kwa 100% mtuamini, kwa sababu vitu vyote vinavyotolewa, yani hata kama hutuamini, sisi tuna group WhatsApp humo la kuchangia, mtu yote anaruhusiwa. Anaruhusiwa, na kila kinachotolewa hata itolewe 500 inaorodheshwa pale kwenye chat kwamba mtu fulani katoa hivi.
Okay. Ametoa.
Umetoa socks za 1000 zinaorodheshwa pale. Yani kila kitu kinaorodheshwa. Na tunavyoenda sio kwamba tunaenda sisi, yoyote anayetaka kwenda ili kujizilisha vile vitu vilivyoandikwa ni kweli vinaenda, twende tuongozane wote, twende, yoyote anaruhusiwa, mtu yoyote.
Okay. Kwenda. Okay.
Tunaombeni mtuamini.
Okay. Na baada ya siku ya tukio tutaona mapicha picha huko kama jamani ndo charity wameshaenda,
Ndio, ndio, ndio.
Ya kutosha.
wamekabidhi, jambo limeenda vizuri, watoto wamefurahi, si ndio?
Ndio.
Tutayaona. Sasa wewe usitoe mchango utegemee kutusindikiza, hatutaki.
Yeah.
Hatutaki kabisa. Wewe toa mchango kwanza ndo utusindikize.
Yeah.
Mambo ya wanahitaji wale mashahidi wa nini kwamba mimi nataka nikajionee tu kama
Mashahidi wa nani sasa?
basi niache.
Wasindikizaji.
Wasindikizaji. Hujatoa chochote ila unataka eti kwenda kuona vitu vya vijana nini? Toa mchango, toa ulichonacho, alafu kama unakuja kujoin kwa ajili ya kwenda pia fresh.
Okay.
Yes, ibaki hivyo.
Basi fresh, maelekezo yamenyoka eh?
Ndio.
Haina noma bana.
Mwenyewe nimefurahi sana kuona vijana kama hawa wamejijoin pamoja kwa ajili ya kwenda kutengeneza tabasamu la watoto ambao wanahitaji kuona kwamba oh, kumbe duniani ni kuzuri, unajua eh? Nimependa sana. Hongereni sana jamani kwa hilo. Na mimi siku moja huenda na mimi nikawa na mimi nikasema na mimi Sinji Mwamba naomba niingie kwenye hiyo charity yenu bwana.
Asante sana. Amina.
Yeah. Mimi nita join pia kwenye hii, yeah.
Amina. Karibu sana. Karibu.
Yeah.
Na kwa ukaribisho ulivyokuwa mzuri
Karibu sana.
Hey, nawakumbusha tu kuna wanaume, msije mkaona wao peke yake, mkahisi hakuna wanaume wapo.
basi
Shauri zako.
wawakilishi.
Wawakilishi na wenyewe. Bana, yeah, so si tunawashukuruni sana kwa time yenu.
Haina noma bana.
I hope jambo limewafikia watu na limewaingia, na Watalifanyia kazi, which is wataanza kutoa misaada, sio maana yake?
Ndiyo.
Yes. Kwa hiyo jamani, asanteni sana. Tutaendelea na kupeana feedback jambo limefikia wapi na nini.
Ikionekana mtu ameshindwa kabisa location, anaweza kaja hata pale El Olama labda na nguo zake au nini, sijui chumvi, akasema jamani nimeleta kwa ajili ya wale, si ndio?
Yeah. Inawezekana pia.
Na mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Basi fresh, sitarudi hapa dakika 0 tu.